Mwanangu, yani maisha mimi naona kama magumu sana hapo, ukizingatia tumekaribia pepa, yani nasoma hapa lakini kama sielewi kaka. Vipi lakini kwa upande wako labda wewe?
Ase mwanangu, ukizingatia hilo kwanza, kwa kipindi kama hichi, kwanza tempa ya mtihani ni kubwa.
Ndio.
Zingatia na maisha kwa kipindi kama sasa hivi cha ya maisha wanachuo yanasikitisha mjomba wangu, yaani kuna muda mpaka yani huu mtihani mwenyewe unakuwa uwazi,
Yani mwanangu, ndio.
kusoma yenyewe inakuwa haipandi mjomba wangu, yaani
Hivi mwanangu, tutafanya fanyeje ili tutoboe sasa? Maana naona kama mambo hayaendi hapa, nasoma sijui nasoma hapa language mwanangu haipandi, literature najaribu kusoma lakini hayaeleweki. Yani mimi akili yangu sijui inawaza biashara tu, yani sielewi mwanangu, tunatoboaje sasa hapo labda?
Wazee, hamna kitu kinachoshindikana, unajua hapo kwanza ni kumtanguliza tu Mungu.
Ndio. Fresh mwanangu.
Omba Mungu kwanza, uwe na Mungu katika hayo mambo, ndio kitu ambacho kitakufanya utoboe, kwa sababu ukiamua kwenda wewe kama mwanadamu ni changamoto, manake kila hali huwa ni ngumu na kila hali unawaza utaivuka vipi. Ukifikiria unawaza nikitoka hapa nafanya maisha gani, hasa hasa kama sasa hivi sisi tunakaa, unaona, unawaza badala ya kuwaza mtihani, pia unawaza baada ya level hii hapa na kuingia mtaani naenda kufanya nini? Kwa hiyo bado yani kichwa kinakuwa kijatulia. Kwa hiyo unapomshirikisha Mungu mambo lazima ataenda vizuri.
Mwanangu, unajua ndio. Mwanangu, unajua nimetoka kwa mwalimu fulani hivi mwanangu, sitamtaja mwanangu, na kipengele, umeelewa? Afu kile kipengele mwanangu inanifanya mimi nisifanye UE, nisifanye mtihani wa mwisho. Yaani mwanangu, kwa kweli nateseka sana, afu kuzingatia wazazi na wenyewe wanajua kwamba mimi nimekuja kusoma, afu mwalimu ananiambia atanifelisha, mambo yatakuwa magumu, mara nisubiri hadi mwakani. Yaani kaka, hapa kwa kweli moyo wangu unaniuma sana, yaani sina jipya, lakini da inaniuma sana. Kaka.
Hebu unajua nini mjomba?
Ndio.
Yaani hiyo ni hali tu ambayo lazima kila mtu apitie kulingana bana, kila mtu ana mambo yake na mambo yake. Lecture kwa kipindi kama hichi lazima, si ndio wakati wake?
Ndio.
Kwa lazima atakupeleka yeye anapotaka, lakini sasa wewe unamwendea vipi?
Wewe mwanangu, wewe hauna hata kipengele labda kwa lecturer yoyote?
Ah, yaani naweza nikasema tunaweza tukawa pamoja
Ndio. Kwa nini?
kwenye hilo jambo ambalo wewe unaliona ni changamoto, tunaweza tukawa pamoja, lakini pia sina hofu kuona kusema kwamba labda yeye anavyosema kwamba mtihani unaweza usifanye kwamba sitafanya kweli. Hiyo hofu mimi sina.
I see. Unazungumziaje wanafunzi ambao labda wameanzisha masuala ya uwinga? Huoni kwamba wanapoteza muda mwingi kuliko kusoma?
Unajua kwanza swala la uwinga ni swala ambalo mtu anaona yani analifanya ili apate manufaa, si ndio?
Ndio.
Sio kwamba anapoteza muda. Hebu unaweza ukaniambia wewe toka umeanza kusoma unavyoingiaga darasani ni kila siku kwamba kila unatoka umegeni kitu,
Hapana, siwezi nikageni kila siku.
lakini ule muda sasa unatafuta muda wako unaenda kujisomea ndo unageni. Kwa hiyo sasa unakuta sasa ule muda ambao unatumia huku darasani na nini ndo yeye anatumia kufanya mambo yake ya uwinga na anajipatia chochote, ingawaje ndo hivyo, si wateja wapo inshallah,
Lakini ujue na hao wote tunafanya nao mitihani, lakini kaka,
na huwezi kuta na fail.
wewe mwanangu una formation au mwanangu hauna mwanangu? Ya, kama mwanangu una formation wewe niibie tu mwanangu, sina mimi. Mwanangu naona kama mambo hayapandi, yani nasoma hapa vitu havieleweki. Mwanangu nahitaji formation bro. Yani mwanangu kama ikiwezekana nipige tafu tu mwanangu, sielewi mambo. Yani nasoma hapa masomo hayapandi. Elewa, hayapandi kabisa mwanangu. Unaona? Fanya njia gani babu?
Unajua huu ni chumba cha mtihani bana. Mi waga kwanza mimi sijawahi kuamini katika formation.
Ndio.
Ile formation kwamba eti tunajipanga tunaingia tunasaidiana, ili inaharibika muda wowote. Formation yule unayekutana naye kwenye chumba ya mtihani, umekaa yeye amekaa mbele yako, na unamcheki kwanza saikolojia yake. Unajua kuna namna kila mtu anapopokea mtihani, sio yeye ameupokea vipi. Sasa kapitia maswali yule, kupitia saikolojia yake unajua kabisa huyu mtu kuna kitu anacho na mimi kuna kitu ninacho, tusaidiana. Kwa hiyo unapoongelea formation bana, hiyo ni kitu ambayo inakuja, lakini pia ngumu sana unapoingia kwenye chumba mtihani kwa kutegemea formation tu, lazima una chochote kichwani.
Ndio.
Ukisema utegemee formation muda wote nakuangusha.
Wewe mwanangu nataka kuniambia mimi nisome tu kwa bidii. Da, huo ni kaza, alafu mambo hayaeleweki.
Yeah.
Da. Sema nini? Ah, mwanangu Sijielewi mwanangu, namuomba tu Mungu ani brace. Asiponi brace kwa kweli mimi sitatoboa maisha. Masomo ya chuo ni magumu sana.
Unajua wanasema ibada, juhudi.
Ndio.
Sawa. Unapofanya ibada na kumtanguliza Mungu na na juhudi bana, Mungu hawezi akakutupa.
Ndio.
Unaishi katika kile unachokiamini.
Ndio.
Kwa hiyo hamna linaloshindikana chini ya jua mbele ya Mungu.
Sawa fresh mwanangu. Sema nini? Tukutane tu Jumatatu mambo yakae vizuri, au unasemaje kamanda?
Inshallah.
Ya mwanangu, kama vipi tunasaidizana ili
Hilo ni swala ambalo halipingiki.
Tusaidizane tuweze kutimiza ndoto zetu. Kama hivyo.